بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na taufik ya kuweza kuswali na kuhudhuria Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, ikiwa leo ni mwezi 3 Shawwal mwaka 1440, sawa sawa na tarehe 7 Juni mwaka 2019. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu na taufiki kuweza kuhudhuria Ijumaa hii ya kwanza ya Shawwal baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu wa Shawwal tuliokuwa nao una matukio mengi yaliyotokea katika historia ya Uislamu. Pamoja na kwamba sintosherehesha matukio hayo, nitayataja tu kwa kifupi ili kubakia kwenye vichwa vyetu. Tukio la kwanza ni tukio la siku ya kwanza ya Shawwal ambalo ni tukio la Eid al-Fitr tuliyoimaliza siku zilizopita, tulimaliza juzi. Tukio la pili ni tukio lililotokea siku hii ya leo mwezi 3 Shawwal, ambapo ni vita vya Khandaq au vita vya Ahzab. Tukio jingine ni mwezi 6 katika hii Shawwal, tukio la vita vya Hunain, moja katika vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mwezi 10 katika Shawwal lilitokea tukio la ghaiba kubra, ghaiba au maficho makubwa ya kwanza, maficho makubwa ya imamu wa 12 al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukio hilo ilikuwa ni mwezi 10 wa Shawwali hii tuliyokuwa nayo. Mwezi 15 katika mwezi huu wa Shawwal limetokea tukio la vita vya Uhud, moja ya vita vikubwa walivyopigana Waislamu. Na vile vile katika vita hivyo ilikuwa ni shahada ya Hamza ami yake Mtume sallallahu alayhi wa ali. Mwezi 24 katika mfungo huu, katika mwezi huu wa Shawwal, ilikuwa ni shahada ya mmoja katika watu wa kuumeni wa mwanawazuoni mkubwa huyu na mujaddid, mtu aliyekuja kuipa nguvu dini baada ya kulegea, baada ya kunyong'onyea, Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim Ayatullah Beheshti. Ilikuwa ni kifo chake katika mwezi 24 ndani ya Shawwal. Mwezi 25 Ni shahada ya imamu wetu na kiongozi wetu wa sita Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi 29 ya mwezi huu wa Shawwal ilikuwa ni wafati ya mtoto wa kiume Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haya ni matukio kwa haraka haraka yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu, ndani ya mwezi huu wa Shawwal ambao tuko ndani yake. Lakini tukumbuke ya kwamba tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan siku chache zilizopita. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi uliokuwa umegubikwa ni mambo mengi mazuri, na ni mwezi uliokuwa ambao kuna mambo mengi tuliyoyafanya ambayo mambo hayo huenda tusiyafanye katika miezi mingine iliyobakia. Tunahitajia Mungu atuthibitishe ili kuendelea kubakia nayo. Allahumma thabbitni ala dinika ma ahyaitani wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani. Ad'iya za Ahlul Bait alayhimus salam zinatufunza kumwomba Mungu maneno haya. Allahumma thabbitni ala dinik, Mungu nakuomba unithibitishe katika dini yako. Mungu nakuomba unithibitishe katika mambo mazuri niliyokuwa ninayafanya. Wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani, Mungu naomba moyo wangu usiukengeushe, usiuepushe na ule msimamo mzuri niliyokuwa niko nao. Mafunzo haya tuliyokuwa nayo ndani ya siku 29 ni mafunzo muhimu kubakia nayo, ni mafunzo muhimu kusifika nayo, athabat, kuthibiti, kwa sababu wakati wowote mitihani inaweza kutukumba na tukatoka katika mstari tuliyokuwa nao. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Quran, Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania kwamba wataachwa hivi hivi tu kwa sababu ya kuwa wao ni Waislamu, kwa sababu ya kukiri kwao ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa kweli, wataachwa hivi hivi kwa sababu tu ya kuswali kwao swala tano, kwa sababu ya kufunga kwao, wataachwa hivi hivi kweli? An yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wasipewe mitihani, wasipewe majaribio wakaonekana ni akina nani waliofaulu. Kwa hiyo mtarajie mitihani, mtarajie mitihani, mtarajie mabalaa, mtarajie shetani kuwasimamia katika njia yenu, mtarajie shetani kukaa katikati yenu ili msifike kwenye malengo. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, masha Allah, mlikuwa mkiswali mwanzo wa wakati, mwadhini akiadhini nyote mko misikitini. Je, mtaendelea kubakia? Mwadhini akiadhini mtaendelea kubakia kwenda misikitini? Hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala khairi alamal. Njooni kwenye njia ya uongofu, njooni kwenye swala, njooni kwenye ibada bora, hakuna ibada kama hiyo. Hayya ala khairi alamal. Mlikuwa mkisimama mkielekea misikitini, je, mtabakia bado? An yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, tabakia? Mmoja wa wanawazuoni wakubwa, mmoja katika maurafa, watu waliomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye alikuwa fundi saramala, kwa anachonga chonga viti, ndio shughuli zake. Mwadhini akawa anaadhini, kukawa kuna kiti chake anakimalizia.
Mwadhini anasema njooni kwenye swala, njooni kwenye njia ya uongofu. Anasema ngoja kwanza nimalizie kidogo, nipige huu msumari alafu ndio nielekee kuswali. Alipomaliza kiti chake akaelekea msikitini. Alipofika msikitini, misikiti ya zamani kawaida unatia ndoo ya kuvutia maji, visima vile vya mashimo. Akatumbukiza ndoo, anavuta. Wakati anavuta, ndoo ilipokuja juu imejaa dhahabu. Ni mtu wa Mungu, hana haja na dunia. Akamwambia Mungu, mimi na haja na maji kwa ajili ya udhu, dhahabu ya kazi gani? Akairudisha. Akasikia sauti inamwambia, kama haja yako ni Mungu, mbona uliposikia Allahu Akbar hayya ala swala ulisema unapiga msumari kwanza? Allahumma salli ala Muhammad. Yani kuonyesha uzito wa yale maneno njooni kwenye swala, kuonyesha uzito wa jambo ambalo tulikuwa tunalifanya, tunaisubiria adhuhuri tukiwa msikitini, tunaisubiria magharibi tukiwa nje ya msikiti, tunaisubiria salatul isha tukiwa ndani ya msikiti, tunaisubiria salatul asri tukiwa ndani ya msikiti. Ni malezi makubwa na malezi muhimu na mazuri. Shetani hatotuacha, atakaa njiani kwetu, atatufunza, atatuambia la, muda wa swala ni mrefu, muda wa swala jua likashapinduka, unakwenda mpaka saa 12 kamili, muda wote unaweza kuswali ya dhuhuri na alasiri, atatuambia hivyo. Lakini la, ni kututoa katika malengo ya kisawasawa. Mashaallah, tulikuwa Qur'ani hatuiachi. Waliopata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamehitimisha Qur'an, wameanza mwanzo wa suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Taufiki kubwa na taufiki nzuri. Hili ni jambo la kubakia, si jambo la kuachwa. Maulama wetu pamoja na kazi zao nyingi walizokuwa nazo, lakini walikuwa wakihitimisha Qur'ani kwa uchache mwezi mmoja mara moja wakihitimisha. Tujipangie muda, Qur'ani tusiiache tu kwa ajili ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani msahafu ikawa hatuna habari nao. Ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hamtoachwa hivi hivi, mtaelezwa mengi kichwani, atawatieni wasiwasi, atawatoeni katika msimamo. Mashaallah, salatu llail, swala ya usiku, tahajjud, asilimia yetu kubwa tulikuwa hatuiachi. Wama adraka ma hiya salatu llail. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wasia wake aliyomuhusia Amiri lmuminina Ali, anamwambiaje? Mara tatu anamwambia, wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail. Ali, usije ukaiacha salatu llail. Ali, usije ukaiacha salatu llail. Ali, usije ukaiacha salatu llail. Kuonyesha umuhimu wake na uzito wake. Na swala ya usiku kwa Mtume ilikuwa ni lazima. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku fatahajjad bihi, hakikisha unasimama unaswali tahajjud. Ukifanya hivyo Mungu atakufikisha mahala pazuri, mahala panaposifika. Salatu llail. Mtume anamtilia mkazo Ali kwamba asiiache. Na maulama wanatuambia kila inapokaribia alfajiri, kila inapokaribia asubuhi, ndiyo salatu laili na kuwa na thawabu nyingi zaidi. Ukiiswali salatu laili au tahajjud saa 6, thawabu zake ni chache. Lakini ukiiswali kuanzia thuluthi ya mwisho, kuanzia saa 10 na kwenda mbele, thawabu zake ni nyingi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mwili umepata qistan min arraha, mwili kidogo umepumzika. Unaposimama unasimama ukiwa umechangamka kwa aina fulani. Wa alaika bisalati llail, Ali, usiiache swala ya usiku. Rakaa zako Rakaa yako ya kwanza unasoma Suratul Fatiha, baada ya kumaliza unasoma Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa yako ya pili unasoma Suratul Fatiha, baada ya kumaliza Qul huwallahu ahad. Baada ya hapo unaleta kunuti. Kunuti hii unao uwezo wa kuileta kwa lugha yoyote unayotaka, wala si lazima kuileta kwa lugha ya Kiarabu. Ukimaliza unatoa salamu, unaswali tena rakaa mbili nyingine. Sio lazima kusoma sura katika rakaa mbili hizo, inatosha tu kusoma Suratul Fatiha. Unasimama tena baada ya kutoa salamu, rakaa yako ya tano na ya sita, rakaa yako ya saba na ya nane, rakaa yako ya tisa na ya 10. Hapo unasimama kwa nia ya kusema Shafi'i, rakaa mbili za Shafi'i. Unasoma rakaa ya kwanza baada ya Fatiha, Qul a'udhu birabbil falaq. Rakaa yako ya pili baada ya Fatiha, Qul a'udhu birabbin nas. Hapa ulete kunuti. Unaleta rakaa moja ya witri, rakaa yako moja ya witri, baada ya kusoma Suratul Fatiha unasoma Qul a'udhu birabbil falaq, afwan, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kama unao muda wa kutosha unaleta istighfar, astaghfirullah, Mungu nakuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimeyatenda mchana mzima, Mungu nisamehe. Astaghfirullah mara 70. Kama unabeba tasbihi yako, unabeba tasbihi yako mkono mmoja, mkono mwingine unaunyanyua, astaghfirullah mara 70. Hadha maqamu al-aidhi bika minan nar, Mungu hapa nilipo mimi ndiyo mahala ambapo nataka usiniingize motoni hata siku moja. La ilaha illallah. Maneno yasema hayo saa 10 watu wamelala. Mara 7. Hadha maqamu al-aidhi bika minan nar. Ukimaliza unamwambia Mungu afwak, afwak, afwak. Ukilisema hili neno mara tatu, kama una tasbihi yako 99 vidude 100, afwaka afwaka ni tatu. Ukikamata moja, ina maana ukiizunguka tasbihi nzima tayari umesema mara 300. Afwaka afwaka afwaka. Maneno mazito sana. Afwak kwa tafsiri nzuri ni Kiswahili cha Arusha. Afwak yani nisamehe bure. Hichi ni Kiswahili cha Kiarusha hiki. Afwak, nisamehe bure. Nini maana nisamehe bure? Yani mimi sistahiki kusamehewa, na sifa zote mbaya, muongo na hasadi na fitna na sengenya, si swali mwanzo wa wakati, swala zenyewe wakati mwingine nazilipa. Kwa hivyo afwak, wewe nisamehe tu, ndio maana yake afu. Kwa hiyo Kiswahili kizuri ni Kiswahili cha Arusha hapa. Afwak, we Mungu nisamehe bure. Maneno mazuri na muda unaosema. Yaqub alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, watoto wake walipomchukua ndugu yao Yusuf, wakenda wakamtia kisimani, wakaja wakamdanganya baba yao kwamba ameliwa ni mbwa mwitu. Baada ya kugundua kwamba Yusuf ni mzima, yuko Misri na ni mtawala, wakaja kumwomba msamaha baba yao, wakamwambia istaghfir lana dhunubana, baba tumekosea, tumemkosea Mungu na tumekukosea na wewe, hebu tuombee msamaha kwa Mungu. Yaqubu akawaambia wanawe, nitawaombeeni msamaha, msijali. Angalia maneno mazuri haya. Yaqubu muda aliyoomba msamaha alisubiri mpaka mitaa ya saa 10, saa 10 thuluthi ya mwisho, ndiyo akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwomba msamaha, kuwaombea wanawe msamaha. Mungu wasamehe wanangu, wamefanya makosa. Alaika bisalati llail. Salatu llaili ilikuwa kwetu ni kitu cha kawaida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tukisimama tukiswali. Salatu llaili hii isikatike, ibakie. Lakini jamaa atakaa njiani ahakikishe hatuiswali, bali wakati mwingine atutie wasiwasi tusijue wakati wake, Bali wakati mwingine tuelewe kwamba swala ya usiku muda wake ni kuanzia saa 6. Kwa hiyo anayetaka kuswali swalatu laili amke saa 6 za usiku. Ni jamaa anatutia wasiwasi hapa. Wakati mwingine anatutia wasiwasi kwamba la, swalatu laili muda wake ni saa 8 za usiku. Hiyo ni swala ya saa 8 za usiku na kwenda mbele. Kwa hiyo si swala ya kawaida. La, maimamu wetu, mitume, lakini maulama bi abi wa ummi hawakuiacha salatu laili. Na nimekizungumza hapa kisa na nakisema tena leo cha Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhsin al-Hakim At-Tabatabai, mwana wazuoni mkubwa huyu ambaye athari yake mpaka leo ipo, na wasomi wa hauzatul ilmiya hawawezi kufikia kiwango cha ijtihad mpaka wapitie vitabu vya bwana huyu Said Muhsin al-Hakim At-Tabatabai. Anaamka siku hiyo, anakaa kwenye kikao cha bahthul kharij, masomo ya juu ya dini anasomesha. Kila akianza kusoma analia, hawezi kusoma. Wanafunzi wanamuuliza, Sayyidina, imetokeaje, imekuwaje leo? Anawaambia, mnamuona huyu aliye hapa? Huyu aliye hapa mnayemuona ni kiongozi wa mashia duniani, lakini vile vile ni kiongozi wa makabila ya watu wa Iraki. Kutoka amebaligh, kutoka amebalehe, kutoka amekuwa na akili, kutoka amekuwa na miaka 15, leo ameamka hajaswali salatu laili. Jamani, nimeeleweka? Bado sijaeleweka. Huyu bwana anasema hivi, kutoka amebaligh, kutoka amekuwa na akili miaka 15, hajawahi kuacha salatu laili. Leo analia eti ni kiongozi wa mashia, eti ni kiongozi wa makabila ya watu wa Iraki, hajaswali salatu laili leo. Kwa hiyo kinachomliza ni hicho. Naomba salawatu. Ni kama vile niseme, ni kama vile Mwenyezi Mungu alitaka, sijui tuseme, ima nitumie neno kumfedhehesha, lakini sio fedheha, au la, Mungu alitaka huyu bwana ajulikane kwamba katika maisha yake hajawahi kuacha salatu laili. Sasa Mungu akataka ili alitokeze, alionyeshe kwa watu, watu watambue, yani kuonyesha ule uzito wa swala ya usiku. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mungu atakupa daraja zuri la kusifika kwa sababu ya swala ya usiku. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa salatu laili hatuiachi, tulikuwa tuko nayo sambamba. Ndugu zangu, itatutokea mitihani mingi, salatu laili hii tutaiacha, tutakuwa hatuna habari nayo. Ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Tulikuwa dua tukizisoma, dua uliftitah, dua Kumail, la ilaha illa Allah bi abi wa ummi. Ilikuwa dua Kumail, tunajaa misikitini kwa ajili ya dua Kumail. Dua Kumail sijui niiteje, lakini naomba niite kwamba ni kibali au ni maneno ya mtu aliyekosea ndani ya wiki Lailatul Jumua, anamwambia Mungu yale yaliyopita ndani ya wiki yote, Mungu yale unisamehe. Ndiyo maana ya dua Kumail. Allahumma ighfir liya dhunuba allati tahtiku al-isam, la ilaha illa Allah. Mungu nisamehe yale madhambi yangu ambayo yananifanya nashindwa kujizuia ninapoona madhambi ninayafanya. Mungu, madhambi yale yako, madhambi hayo ukiyafanya umeshaondoa stari na hijabu. Mungu, madhambi yale nisamehe. Tahtikul isam. Kuna madhambi hayo ukiyafanya Mungu anakuletea matatizo na mabalaa. Allahumma ighfir liya dhunuba allati tunzilu niqam. Dua hii tulikuwa tukiisoma. Atatukalia njiani shetani, atatuambia kwamba la, mwezi wa Ramadhani umekwisha, kwa hiyo dua Kumail si muhimu tena, si lazima tena. Lakini dua nyingi ambazo tunazisoma, lakini na mengine mengi tuliyokuwa tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutambue ya kwamba mitihani itatukabili, shetani atakaa ndani ya njia, na tutambue ya kwamba kufanya mambo haya ndiyo kuthibiti katika dini. Hii ni pointi muhimu sana. Yaani tufanyeje fanyeje mpaka tubakie ni watu wa dini? Ni yale mambo tuliyokuwa tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale kubakia nayo ndiyo tutabakia watu wa dini. Tulikuwa tukiswali jamaa, tuendelee kubakia kuswali jamaa. Tulikuwa tukiswali swalatu laili, tuendelee na swalatu laili. Tulikuwa tukisoma Kumaili, tuendelee na kusoma Kumaili. Tulikuwa tunasoma dua uliftitah, ziko dua nyingi za kuzisoma kila siku. Ile ndiyo kubakia katika dini. Unapotoka pale, jamaa kukamata inakuwa wepesi sana. So umetoka katika msingi unaotakiwa. Na naomba niseme kitu kizuri hiki, asije akadhania mtu ya kwamba yeye amekusha fika. Mashallah, akihesabu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote ameswali swala zote tano jamaa, swalatu laili hakuiacha, amehitimisha Qur'ani mara tatu. Asije mtu akadhania kwamba la, nimeshamshinda shetani hapa, basi mimi la. Aliyekuambia una uhakika wa kuendelea na hayo unayoyafanya ni nani? Iblis alaihi la'inullah. Iblis alikuwa katika historia min a'badi nnas, hakuna kiumbe kilikuwa na ibada za kutisha na kubwa kama vile Ibilisi. Ibilisi, Mungu kwa sababu ya ibada zake alimuweka gurupu la malaika, usjudu li Adam fasajadu illa Iblis, msujudieni Adamu, wakasujudi isipokuwa Ibilisi. Ibilisi alikuwa anafanya ibada na malaika, ibada za hali ya juu, akawa ana jina la kusifiwa tofauti na malaika, tawusul malaika. Ibada sio za kawaida. Iblis alimwabudu Mwenyezi Mungu 6000 sana, miaka 6000 anamwabudu Mungu. Na hiyo miaka 6000 haijulikani ni miaka ya dunia au ni miaka ya akhira. La ilaha illallah. Miaka 6000 haijulikani ni miaka ya dunia au ni miaka ya akhira. Miaka ya akhira siku moja ka alfi sanatin mimma ta'uddun. La ilaha illallah. Siku moja ya dunia ni sawa sawa na miaka 1000 ya akhira. Ni sawa na miaka 1000. Bilaks, siku moja ya dunia ya akhira, afwan, shukran. Siku moja ya akhira ni sawa sawa na miaka 1000 ya dunia. Sasa haijulikani, je, ni miaka ya kidunia, ni miaka ya kiakhira? Sasa tuseme ni miaka ya kiakhira, ni miaka 6000 ongeza darb miaka 10,000, ni miaka mingi sana. Lakini Ibilisi huyo huyo alianguka na akafeli. Kwa hiyo asije mtu akasema hapa nimekushafika. Bado hujafika. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Fanya ibada, fanya bidii, usimsahau Mungu mpaka ile siku unatiwa kaburini. Ile ndio siku ya mwisho. Miaka 6000 Ibilisi alianguka kwenye mtihani akafeli. Usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbar, alikataa. Mimi ibada niliyokuwa ninafanya, ucha Mungu niliyokuwa nao, halafu mimi nije nimpigie magoti Adam? Halafu Adam Mungu alivyoumba ile jimwili la Adam, sasa aliliumba alafu akaliacha hapo, ni matope matope tu yapo. Wanaume wanapita wanaliangalia tu, jitu la ajabu ajabu, wala halieleweki eleweki. Jimwili limetengenezwa kwa udongo wa ovyo ovyo, min salsalin min hamain masnun, maji yenyewe ni maji ya kunuka, udongo wenyewe ni udongo mweusi wa mfinyanzi, haung'ari. Wanaume wanapita wanamwabudu Mungu, wanaliona ni dude gani hili? Mungu asema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo mengi, sio nyinyi. Mwisho akalitia roho. Alipolitia roho akawa Adam. Mungu akasema usjudu. Mimi na ilmu yangu hii na takwa yangu hii nilivyokuwa na muabudu Mungu, we Mungu nilivyokuwa na kuabudu, nimpigie magoti huyu ili si dudu umelitengeneza juzi juzi tu, alafu mimi khalaqtani min nar, ana mimi bwana, alafu mimi umeniumba kwa moto, hili umeliumba kwa mchanga. Iblis aliyekuambia kwamba moto ni bora kuliko mchanga ni nani? Qiyas, ya anaona la, moto ni bora kuliko mchanga. Mimi al-ananiya, umimi. Kwa nini Adam? Kwa nini? Why? Siko tayari. Ibilisi msujudie. Siko tayari. Mimi mbona na heshima zangu, iweje nimpigie magoti huyu leo? Hata siku moja siko tayari. Al-ananiya, ana dunia, dunia, matatizo yote mnayoyasikia duniani yote yanarudi kwenye anania. Mimi, why you? Vita vyote mnavyovisikia vyote vinarudi kwenye ana, mimi. Firauna aliwaambiaje wale watu wake? Aliwaambia wale wachawi wale, aliwaambia nyinyi, si nimewaiteni nyinyi mje mumshinde huyu Musa? Wachawi wanamwambia Firauna, la, huu si uchawi, hiki si kitu cha kawaida. Anamba sasa, kama mtamfuata mchawi mwenzenu, mtawaueni, mtawasulubisheni na mtawakateni miguu na mikono. Mabwana akasema, faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata. Ana Firaun sema mimi, kwani mimi ndiyo Mungu bwana, ana rabbukumul a'la. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi wa Ramadhan umemalizika na mambo mazuri na mambo makubwa. Mambo haya yabakie tuwe nayo, na wala usije ukaona ulifaulu kwenye mwezi wa Ramadhani kwa hiyo wewe umeshamalizika. La, unahitajia dua, unahitajia kumuomba Mungu akuthibitishe, kwa sababu wakati wowote unaweza ukatoka katika mstari, wakati wowote unaweza ukatoka kwenye mstari, wakati wowote linaweza likakupata lolote na ukawa si yule tuliyokuwa tunamuona mtu wa swala tano, si yule. Mwisho nataka nizungumze kisa cha dakika chache tu cha Nabii Saleh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Mtume Saleh aliaminiwa na watu 70, watu 70. Wao ndio walimkubali mtume wakamwamini mtume, lakini wote waliritadi, wakabakia watu 6. Mtume wa Mungu, wakabakia watu 6.
Wakati wanarudi kutoka jabalini, Nabii Saleh mtume wa Mungu, na ana miujiza na watu wameona maajiz. Wakati wanarudi njiani, watu sita wamebakia, mmoja akaritadi, akabakia Saleh na watu watano. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhan umemalizika na kuna mengi mazuri tuliyokuwa tunayafanya. Tulikuwa hatuzungumzi urongo ndani ya Ramadhan. Tulikuwa hatusengenyi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa hatufanyi khiana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa hatufanyi hasadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tukipendana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tukialikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tukifanya mambo yote mazuri. Mambo haya tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubakie nayo katika mwezi huu wa Shawwal na miezi mingine inayokuja, na tuone na tuamini ya kwamba tunahitajia kumuomba Mungu atuthibitishe wakati wowote anaweza kututoa katika mstari, kwa sababu haiwezekani watu waachwe tu waseme ni waumini wasipewe mitihani ya aina yoyote wala mabalaa ya aina yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala Khadijata al-Kubra ummi al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.